Wale ambao mnanitizama kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Mnakumbuka huyu ni Collins, yule rafiki yetu ambaye tulimsaidia akawekewa mguu hapa Chepul. Tukakuja na yeye alikuwa kwenye street, lakini saizi anaishi kwa nyumba. Na pia kuna huyu dada ambaye alikuja all the way from Machakos. Akakuja akasema na yeye pia vile tulisaidia huyu ndugu Collins, na yeye tumsaidia awekewe mguu. Tukamleta hapa, tumeweka kwenye mtandao na akasaidiwa. Leo amewekewa mguu wake pia. At least sasa wako level moja na Collins. Niliita Collins akuja muencourage pia na mguide, amwambie vile ataadopt, vile atatembelea hii mguu. Unajua watu wawili wakipatana ambao wako kwa same condition watasaidiana na wataadvisiana. Na pia kuna huyu mama tumempatana na yeye hapa, na yeye pia na hebu mama inua watu waone pia wewe. Huyu mama na yeye hana mguu mmoja ndio hiyo. Mama unataka kuambia nini hawa vijana wadogo? Wewe unajua umetumia hii for how many years?
Eh, for 1.5 years.
1.5 years.
Yeah.
Wewe ni wiji.
Eh, mi naweza advise wasikufe moyo.
Una advice aje hawa wadogo? Mm. Yeah.
Kama huyu msichana nimesikia ako university na alipata accident.
Yeah.
Sasa vile namwambia usisikie maneno ya watu, wewe uendelee na masomo yako na ujipatie moyo, Mungu atakubariki na utakuwa mtu wa maana kwa hii Kenya yetu.
Mm. Mm. Uh-huh. Yeah.
Ibarikiwe sana.
Asante mam.
Mm.
So we Collins, unataka kuambia nini wa Kenya? Unajua kuna Wakenya wamesimama na wewe.
Yeah, mimi wenye wamesoma na mimi wote, mimi nataka tu kuwashukuru na kuambia asante juu kama si hao sasa najua ningekuwa bado street.
Uh-huh. Yeah.
Yeah, na pia tena nakushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya kuzidi kusaidia wengine.
Yeah.
Yeah.
Mhm. Yes, msichana. Hebu ambia Wakenya. Huyu msichana amekuwa akikuwa supported, aliniambia story yake is a painful story. Amekuwa akiwa supported with well wishers mpaka kusoma mahali amesoma, na angependa aanze maisha yake kwa sasa, kwa sababu marafiki walimtenga. The same way Collins marafiki walimtoroka, is the same way huyu msichana marafiki walimtoroka. Ningeomba kama unamtizama, unaweza mtumia kitu kidogo aweze kwenda kuanzisha maisha yake because she wants to start off. Amemaliza university, ana kazi na angependa afungue biashara. Wapatie namba yako ya simu wale wanakutizama.
Namba yangu ni 07 02 96 07 66.
07 02 96 07 66. Hebu rudia.
0702 96 07 66.
0702 96 0766. Na pia hapa leo tuko na huyu mkiona ameng'ara vizuri hivi, huyu si tajiri. Huyu ni yule jamaa anaitwa Treeman, alikuwa anaishi juu ya mti.
Oh.
Eh? Wewe ulikuwa champe?
Nilikuwa yani ni ndege, nilikuwa nimechukua ploti ya ndege na sasa niko kwa ploti ya binadamu.
Eh.
Oh.
Eh. Na ulikuwa unapishana na wanyama kama mangi.
Eh, nilikuwa napishana na kitu kama nyani, tulikuwa nimechukua ploti yake.
Eh. Eh.
Sasa saa hii niko kwa ploti ya binadamu.
Unataka kuencourage aje? Unajua uko na miguu mbili, unaweza fanya kazi na ujilee.
Naweza sasa
Una encourage aje?
mimi naweza ongelea kwa sababu kuwa ati hauna mguu si mwisho wa maisha, na kuishi vibaya si ati ni mwisho wa maisha.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Najua siku moja Mungu amekuonekania, ndio leo ukaweza kupata spare part ya mguu ingine.
Mm. Eh.
Asante.
Si umesikia? Eh.
Mi nataka unisaidie hata kama ni kazi niweke.
Aha. Eh.
Nimekaa miaka 3 kutoka nipate accident, sijapata kazi.
Eh. Eh.
Sasa nakaa kwa nyumba, sina mbele sina nyuma.
Eh. Sawa, chukua namba yangu.
Mm.
Sawa, tafuta vile tunaweza kusaidia mama.
Okay, sawa.
Mm.
Nakupigia.
Utanipigia, tutatafuta tuje tukusaidie.
Mm. Mm.
Wakenya tu wale ambao wanatutizama wata come through for you.
Okay, asante.
Sawa, acha leo tusaidie huyu, kesho tutapanga yako.
Mm.
Collins umemsaidia, lakini hata kama hajafika, naona at least leo ameng'ara, amedunga vizuri.
Sawa. Mm. Atafika tu, atafika tu, usijali.
Naona ameng'ara, shati ni designer na trouser. Wacha acha tukurelease wewe uende.
Wacha niende, niko na gari ya, niko na gari ya mwenyewe ndio aende kazi.
Mm. Sasa mama.
Mubarikiwe sana.
Asante mama.
Amen.
Eh.
Hebu rudia namba.
Mhm.
07 02 96 07 66.
Mm. Mhm. Ya, wacha tukae pale wasisimame sana.
0702.
0702 96 07 66.
Mm. Sawa, wacha nitembee na wao ndio muone kweli wako nao, ndio wanaendelea kujifunza. Collins anaendelea kuiva hiyo mguu yake kutembea. Wenye simsonge hivi mkubwa bana.
Eh, ndio.
Eh. So nataka tukae pale tuzungumze na Kenya, tukuwe na gumzo na pia wale ambao mnatutizama na mngependa kuwasaidia hawa ndugu, wasaidie. Mkiangalia mwanadada, she's a young girl, Collins is also a young man. Mnaweza tembea nyinyi peke yenu. Wewe ni kama umeiva. Hebu msupport huyu, shika mkono msupport.
Huyu ni kama ameiva.
Huyu ni bro. Kaa pale. Ya nini?